Leo bwana, tumekuja saiti yetu hapa hapa tu katikati ya jiji, na kama mnavyoiona bwana, hili ni jengo lenye ghorofa 4, na malengo ya hili jengo ni kwa ajili ya kuwa hospitali. Na kama kawaida yetu sisi huwa tunafika kwenye majengo kwa ajili ya kuandaa miundombinu kabla ya ujenzi kukamilika ili iwe kazi rahisi. Sasa bwana, tulikuja kwenye hili jengo la hospitali na kazi yetu iliyotuleta hapa ni kwa ajili ya kuweka mifumo ya intaneti, mifumo ya network pamoja na simu za mkononi. Lakini nikwambie kitu kimoja, hili jengo kuna mapungufu machache ambayo yalifanyika hapa. Wakati wanamwaga hizi slabu, bomba zilizowekwa kwa ajili ya kupitisha nyaya ziliziba. Nafikiri kuna kutokuwa tu na uangalifu kidogo, zile bomba ziliingia zege. Kwa hiyo ikatulazimu kutandika bomba zetu juu kama unavyoziona zote, kuanzia za mifumo ya umeme na mifumo ya network, internet, kamera pamoja na mifumo ya simu za mezani. Basi tulivyokuja tukaamua kupitisha na sisi bomba zetu juu tu kama wao, kama tulivyopitisha. Basi nikaanza kukagua kwa ajili ya kuelekeza wenzangu ili kazi tuifanye vizuri, na baada ya hapo basi tulianza kutandika bomba zetu. Tulitandika bomba zetu vizuri kwa kufunga na screw, kwa kutoboa ukuta. Tulikuwa tunatoboa ukuta na drili, tunatandika bomba zetu, alafu tunaingiza waya kabisa moja kwa moja na zinapita juu hivyo kama unavyoona mpaka kwenye kila pointi ambayo inatakiwa ikae simu au ikae internet au ambapo inakuja kukaa kompyuta au printer au nini. Tuliendelea kuvuta waya zetu vizuri kabisa kwa umakini kama hapo tunavyoelekezana kwa ajili ya kutokukosea, hizo pointi zote zifike mahali husika zinapotakiwa. Kama unavyoona bomba zote zimepita juu, kuanzia za umeme na za kwetu, waya zetu ambazo tayari tulikuwa tumeshaanza kuzivuta zikawa pia zinapita juu hivyo, zinatokea kwenye dakti na zinaingia mpaka kwenye room ambayo tumeifanya specific kama control room ambayo itakuwa inabeba mifumo yote ya network na internet na simu. Sehemu kama ambazo ni za ukuta tu kwa ajili ya kushuka chini, tulikuwa tunazikata na tunazitindua na tunaweka box zetu kwa ajili ya kuplug vifaa vyetu hapo kama simu, na tunapitisha bomba ndani kwenye vipimo kabisa, na tunazichapia, tunazirudishia vizuri kabisa, na tunahakikisha kwamba bomba zote zinakaa vizuri, hakuna bomba ambayo inakuwa imelegea. Tulifanya kazi mpaka giza likaingia, yani tumechoka, lakini ndo kazi, utafanya vipi? Tukafanya kazi vizuri kabisa kwa uaminifu, ikafika mpaka sasa tukawasha mpaka taa za tochi ya simu. Kweli tulichoka, basi tukaamua kwenda kupumzika na kuendelea siku inayofuata. Kesho yake tuliendelea na kazi, tukaendelea kutoboa, tukatindua na nini, kuendelea na kazi kama kawaida, na tulifanikiwa kuvuta waya nyingi sana, kwa sababu tulikuwa tuna waya ambazo tunatarajia kuvuta ni zaidi ya waya 100 kutokana na ukubwa wa jengo lilivyo kama ambavyo inaonekana. Labda nitoe ushauri mmoja. Tunavyokuwa kwenye harakati za ujenzi, ni vizuri pia tukawa tunashirikisha mafundi wengine kama wa umeme, mafundi wa maji na mafundi wa mambo mengine ya ziada kama CCTV kamera kama hivi. Kwa sababu gani? Usipowashirikisha alafu unakuja kuwashirikisha mwishoni umesha fanya ujenzi wa jengo kama hivi, inakuja kukosti gharama nyingi ambazo hazikuwa na ziada yoyote. Wakati mwingine unaweza kuwa hukuwa unakumbuka au injinia naye alikuwa amesahau au nini, lakini ni vizuri kukumbushana mapema au kufuatilia mapema. Ndio maana tunatengeneza clip kama hizi, mteja wangu au fundi mwenzangu, ili hawa matajiri wanavyoandaa hii mipango pia wao wanatukumbuka. Kuja kufanya mwishoni wakati mwingine inakuwa ni hasara. Basi msisite kutupigia simu kwenye namba 0768 55 56 58 kwa kazi nzuri Kama hizi. Video hii ni kubwa sana, pia nitaendelea kukupa mwendelezo wa jinsi ambavyo inaendelea kwa siku za mbeleni, kwa sababu hii jengo ni kubwa, kwa hiyo tunafanya hii kazi kwa watu hatua. Kwa video zingine zitakuja. Hapa ni mifumo ya intaneti, mifumo ya kamera, mifumo ya network, mifumo ya simu za mkononi. Asante sana, endelea kututazama.